Naitwa Godlisten Kisanga, diwani wa kata hii ya Meko, ambapo leo niko hapa kwenye huu mtaa wa Meko Kusini. Niko na wananchi nikishirikiana na wadau pamoja na vijana wa Chama cha Mapinduzi, tukishirikiana nao kwa ajili ya kutengeneza barabara hii. Lakini niseme tu kwamba kweli barabara hii ilikuwa changamoto, na mnavyoona maeneo haya maeneo ni ya chemchemu. Kwa hiyo barabara hii ilikuwa ni changamoto sana kwa wananchi hawa. Kwa hiyo tuko tunatengeneza kipande hiki cha barabara, na hiki kipande cha barabara ambacho tunakitengeneza nikishirikiana mimi mwenyekiti, wananchi pamoja na mdau anayeitwa Viva Lodging, ndio mdau mkubwa ambaye ameweka nguvu kubwa hapa, na tunamshukuru sana kwa nguvu aliyoiweka, tukishirikiana na mama yetu Angelina Mabula kwenye shughuli hii. Hii barabara mnavyoiona hapa ni ina takribani ya mita 50 ambayo tumetengeneza hapa. Hii barabara ina madaraja haya ambayo tumeweka kwa sababu ya maji, madaraja matano ambayo yamekula nondo 100 kwa ajili ya madaraja haya. Lakini tukija hapa tunapoendelea kutengeneza, tukiangalia hapa tumepanga mawe ambayo yamepangwa kwenye barabara hii, kwa kweli ni tripu takribani 19. Tukiangalia mchanga tumeweka hapa lori 15 ambazo zimeingia hapa. Kwa hiyo tunaendelea leo, siku ya leo ni siku ya kumwaga zege. Mnaona kama jinsi ambavyo tulivyo na wananchi wetu na mwenyekiti wetu, tunapambana kwa ajili ya kumwaga zege hii. Tumeanza kutumia mifuko 50, lakini sasa hivi tulivyofika hapa na kumwaga hii zege ya leo mpaka paishe, tutatumia mifuko 300. Kwa maana hiyo mimi nilikuwa natoa tu rai kwa wananchi wengine, wadau wengine walioko hapa jirani kwenye hii barabara. Tumeanza na kipande hiki kwa kutumia wadau hawa waliotufadhili. Ukiangalia Viva kwa kweli ameweka, Viva Lodging ameweka hapo nguvu kubwa. Ninaomba na wadau wengine walioko pembeni. Ukiangalia hapa tuna Masangwa, tuna guest nyingine ziko huku, kuna wananchi walioko huku. Nilikuwa natoa rai na nilikuwa nawaomba sana tushirikiane ili kipande kiweze kwenda, hii barabara iweze kuisha. Lakini mipango yetu mikubwa ni kumaliza hiki kipande cha mita 50 ambacho chenye shida hapa. Hii barabara ikienda kukamilika, kwa kweli itaenda kufungua biashara kwenye maeneo haya. Ukiangalia magari yatakuwa yanafika, yalikuwa hayafiki. Hata nyumba nyingine ukitaka kupangisha, wapangaji wengine, hata wananchi watapata faida. Wananchi wanataka kuja kupanga, kama gari haifiki kwako, nyumba inakuwa haina value. Lakini mategemeo yangu makubwa, ikimalizika nyumba za hapa zitapanda value, hata na hoteli nyingine zilizoko pembezoni hapa watapata biashara, na hata na wananchi wetu wanakuwa kwenye usalama zaidi kwa maisha yao.
Naitwa Scholastica Barnabas Dionisi, ni mwenyekiti wa mtaa wa Meko Kusini. Tuko hapa kwa ajili ya kuimarisha hii barabara iliyokuwa na changamoto kubwa sana. Yaani gari zilikuwa hazipiti hapa. Zikipita hata gari zile za taka kwa ajili ya kufanya usafi zinazama kulingana na hali iliyokuwa hapa. Lakini kulingana na wadau wetu, mmoja wapo akiwa J4 amejitoa sana, na sisi tukaona wananchi pamoja na mheshimiwa diwani tuungane naye kwa kushirikiana na vijana wetu wa mtaa na wananchi wa mtaa wa Meko Kusini kwa ajili ya kumuunga mkono kwa kazi aliyoifanya. Yote hiyo ni kwa ajili ya kumuunga mkono pia Mama Samia Suluhu Hassan kwa kazi anazozifanya. Inabidi na sisi tujitoe kama jinsi anavyojitoa kwa ajili ya wananchi wake wa Tanzania.
Naitwa Wigale Machota, ni mkazi wa Meko Kusini. Napenda kupongeza nguvu kubwa imetumika na Viva Lodge kwa kutusapoti barabara, ila akisaidiana na mbunge. Ni kazi nzuri imefanya. Changamoto zilizokuwa nazo awali, upatikanaji, yani upitikanaji wa hii barabara kwa ngumu, pia changamoto za usalama pia kutokana na barabara ilikuwa ipitiki kipindi cha mvua. Kwa saizi kwa hilo alilofanya ni kubwa, kwanza linaongeza hata amani na usalama katika mtaa wetu. Hii barabara ni kubwa, ndio inapita mpaka kwenye ofisi ya mwenyekiti wa mtaa. Sasa upitikanaji wa hii barabara kwa changamoto, ilikuwa tulazimu tutafute njia nyingine ya kupita. Hata pia kuna hoteli kubwa kama Viva, wadau walikuwa wanataka kuja kuiona hoteli, lakini changamoto ya upitikanaji wa hii barabara, hata mapato labda yalikuwa yamepungua, lakini kwa sababu umetengeneza hii barabara, tunatamani mapato yaongezeke na wadau wengine waendelee kuja Meko Kusini kuchangia mapato na Ajili ya shughuli zingine za uchumi.
Naitwa Esther Tumaini, ni mkazi wa Meko Kusini. Changamoto ya barabara hili yani ilikuwa linatusumbua sana, ila kwa juhudi ya mwenyekiti wetu wa mtaa naona ametuonyesha upendo na amani. Tulivyotengeneza hili barabara ilikuwa halipitiki katika magari, hata wananchi tulikuwa tunapita kwa shida.
Naitwa Mohamed Idi Mohamed, mwenyekiti wa vijana kata ya Meko. Leo tuko katika eneo la Meko Kusini tukishirikiana na vijana wenzangu kuhakikisha tunatengeneza miundombinu. Shukrani zangu za dhati ziende kwa wadau mbalimbali, lakini pia hasa ziende kwa mheshimiwa mbunge ambaye amekuwa akipigiwa simu, akipewa taarifa, anashiriki kwa 100%. Lakini pia tunashukuru wanapopata taarifa ambayo wananchi tumeanza kama hivi. Nadhani naomba mheshimiwa mbunge atusapoti kuhakikisha tunaenda kukamilisha maeneo mengine yote. Najua ni msikivu kama alivyofanya Meko Kaskazini kwenye kata yetu hii hii ya Meko. Baada ya wananchi kuanza akawapa mifuko 200 ya simenti na kazi inaendelea. Lakini hapa pia tunamuomba mheshimiwa mbunge aendelee kutusupport. Unajua mama ni msikivu kama anavyoendelea kufanya maendeleo kwenye kata yetu, amekuwa akitupokea kwenye kila aina ya shida ambayo tunamuomba. Kwa mheshimiwa mbunge, support yako tumeiona, lakini pia tunaendelea kukuomba kulingana na hali ilivyo katika mabarabara yetu, tunaendelea kukuomba sana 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 kushirikiana na mheshimiwa diwani, angalau barabara ambazo ni korofi zaidi ziende zikafanyiwe kazi kwa haraka. Mfano kama barabara ya Kangae imekuwa ni hatari, barabara ya Kangae imekuwa ni mbaya, tunaendelea kukuomba ili wananchi waendelee kutuamini. Ni lazima ile barabara mheshimiwa diwani ashirikiane na wewe pamoja na mheshimiwa rais ipigwe angalau kilomita kadhaa ili kuhakikisha inaendelea kuwa salama, ili pia wanafunzi wa CBE na wananchi wanaoelekea Kangae wapite kwa usalama zaidi. Kwa hiyo tunaendelea kukupongeza sana mheshimiwa mbunge, tunaendelea kumpongeza mheshimiwa rais, lakini pia vyote mkisimamiwa na Chama cha Mapinduzi kuona ni kiasi gani mnatekeleza utekelezaji wa ilani ya Chama cha Mapinduzi.
Naitwa Jumanne Jacob Jerome, ni mdau wa maendeleo wa Meko Kusini. Nimetoa sehemu ya ninachokipata kwa ajili ya kuwezesha ujenzi wa barabara hii. Kwa hiyo na mimi pia nahamasisha majirani na wadau wengine waweze kujitolea kwa ajili ya kuendeleza maendeleo ya mtaa wetu. Rai yangu ni kwa kila mwananchi aguswe kushiriki kwenye kazi za maendeleo, hususani kama za barabara na shughuli nyinginezo zinazohusu jamii. Kwa mitaa yetu yote hii, hata ingetokea janga la moto, gari la zimamoto lilikuwa haliwezi kufika na kutoa huduma au msaada au kutoa uokozi wote ule, kutokana kwamba barabara hazikuwa zina muunganiko na hazikuwa na madaraja yote yale. Kwa hiyo kwa muda huu ambao tumechangia kwa chochote kile ambacho tumeweza na tumefanya, hasa barabara zinapitika, hata kitokea janga lolote ile la moto tunaweza kupata msaada wa zimamoto kwa njia yoyote, maana barabara zinapitika na madaraja yanapitika.